Wewe unatumia shilingi ngapi kaka huko ndani? Yaani mimi kukomba tu hela ya umeme unaanza kunisimanga. Shilingi ngapi? Ina maana hela ya umeme tu mpaka na maneno yote yanapotoka umeme unakosa nini?
Nilikwambia muda mrefu mdogo wangu, tafuta kazi, ila tu siri ninayokupa, maisha yetu yako shakani. Muda wowote nitapelekwa mahakamani, muda wowote nitakutwa na jambo zito ambalo kwa moyo wako mdogo huo hutaweza kustahimili. Nyumba inagiza tu, umeshindwa kukaza. Haya, ukija ukitolewa pale nyumbani utaenda wapi? Andaa saikolojia yako, ingia chumbani kwangu pale kwenye dranka langu lile la sekondari, pembeni kuna pesa, na pesa ambayo iko pale nimeihesabu. Kachukua shilingi 10,000, tia umeme, nyingine nitakuja mwenyewe kesho, nitakuja kuhesabu, sawa?
Sawa, lakini mimi zile leo nazihesabu kila siku. Ngoja nikwambie. Kila siku naona nikienda kila nikihesabu imepungua 200,000. Kesho imepungua 300,000. Mwisho wa siku zimekaribia kuisha zile hela. Kwani hizo hela unachukua unapeleka wapi?
Ah, wewe na sasa acha ujinga wewe, nakupeleka unataka kujua hela zako. Wewe unachotakiwa kuangalia tu matumizi yako ambayo unastahili. Wewe vipi wewe?
Lakini sasa kaka, usi wewe ungenisaidia hata mimi mdogo wako nifungue hata chochote, hata ukanipa mtaji kidogo kuliko kuna unatumia hela vibaya na malaya tu huko baa nini.
Hela vibaya, mbona tulitumia kukusomesha na hujapata kazi yoyote pia? Si kama hela tumetumia vibaya. Elimu yako inakusaidia kitu gani? Elimu yako inatusaidia nini sisi katika familia? Usinipangie matumizi ya kutumia pesa yangu. Wewe unachotakiwa ni kufata maelekezo ambayo nimekuelekeza. You understanding? Unaelewa?
Sawa, nimekuelewa.
Hivi vipi wewe? Yani wewe mimi kwangu ulichoriti ndevu tu, akili hujachukua akili zangu kabisa wewe.
Na wala siwezi kuwa na akili kama zako.
Na mimi pia sitaki pia kuwa na akili kama zako kwa sababu hujielewi.
Akili za kushinda.
Hujielewi. Nimeshakupa maelekezo, funguo kwa nani pale kwenye zulia la kufutia miguu mlangoni kwangu.
Ua. Ua, amka basi. Niangalie. Ua, hivi ni mke wa mtu au umeachika?
Hmm?
Nini? Wewe tangu ulivyokuja jana mpaka sasa hivi hujaondoka tu.
Kumekuwa asubuhi.
Watu sasa hivi watu wengi wanapita tu wanakuona umelala. Wakienda kumwambia mume wako, mbona kufa kufa wewe?
Sasa si pombe kwa mtu unaweza kulala baa bila sababu jamani, mbona tunalaumiana? Mtu unakuoshea leo unazima, kwani kuzima kisi watu wote wakishalewa wanazima, mbona ndo wanasema kama hivyo watoto wasika nimelala baa.
Watu washakuona na hiyo mchongo ushabuma. Mume wako unamjua, ataambiwa na watu.
Sasa hata akiambiwa atanifanya nini? Ndo atufanye ndo kashaambiwa atanifanya nini? Swala la kuambiwa kwa mtoto kuambiwa atajua mwenyewe. Alafu wewe mimi kulala hapo ndo imekuuma unanisema sema. Kwani wewe mbona nikiwa na bia zangu hapa na kununulia bia tunakunywa tuna vibe. Kwa hiyo mimi kulala hapa ndo inakuwa tatizo.
Ah? Wewe bia unanunuliaga unanipa tunazonunuliwa. Mimi na wewe hatuna tofauti, tunapewa.
Lakini na unadanga kupitia mgongo wangu mimi.
Wewe ndo unanidangisha.
Sasa ndo niseme kama nimelala hapa.
Sasa tangu jana hujaoga, hujafanya chochote yani.
Mmeweka mabafu hapa tuoge, amua hata kuniandama nitie bodaboda basi. Mambo yasiwe mengi. Yaani mtu kama mtu nimelala tu basi kelele nyingi utafikiri sijui nimekuibia huko kaunta kwako au nimefanya nini.
Asi hiyo inakuwa dharau. Alafu mume wako yeye mtu mkubwa unajua.
Mbona mwandama mume wangu unamtaka au? Mbona unamtaka mume wangu?
Nini tena?
Kanigie bia moja nzimue ndo niondoke.
Ah, nakuitia bodaboda unaondoka.
Basi tukatafute hiyo bodaboda.
Wa kununulia hayupo sasa hivi. Eh, ndo uondoke uende kwako.
Wahudumu mmekuwa wakali.
Eh. Sio wakali.
Kaa
Wewe mwanamke mzima unakaa baba mpaka sasa hivi.
nigie basi kofia nijistiri mimi.
Ah, wewe nenda huko. Wewe unafika.
Kumekucha lakini unajua.
Ya mume wako leo bora.
Semeki kwenye maisha ya kimapenzi sijawahi dunda.
Hebu rudia tena semeki.
Semeki,
Ah, hapo shemeji sawa, nimekuelewa.
shemeji katika mazingira ya kimapenzi sijawahi dunda. Hapa nilipo nishadunda.
Umedunda?
Nimekuita saizi katika sehemu yetu ya secret, sehemu ambayo watu wanaweza kufanya katika namna gani. Nimekuita wewe tupige tunyongorote midomo pamoja, tujue tutafanya nini.
Sasa unanichanganya. Kwanza sehemu yenyewe mapori, majani majani. Alafu unavyoniambia tunyongolote midomo au unanichanganya.
Yaani tuongee katika namna ya kiutulivu na ubinafsi.
Ah. Ah, kumbe tuongee hapo sawa.
Mimi shemeji saa hizi labda nikueleze tu nje ya yote. Sijaongea neno baya, sikutongozi, ila nataka nikupe siri yangu. Mimi saa hizi hapa ni nani?
Katibu tawala mtendaji. Nimepata cheo kwa sababu ya uvumilivu wangu wa kimaisha.
Basi iko cheo kizuri, hongera.
Saizi mimi hapa ni nani, ni baro nani na, daktari wa hospitali ya nani hapo. Naona semeji unajaa unabanja semeji.
Si hivyo, acha tu mwenzangu. Ndio hivyo tena, si unajua hali ya hewa.
Umeathirika bwana. Hii mambo yenu yakaa baa kama machura. Nimeathirika, nimekusema kidogo. Sasa shemeji, mimi nimekuita hata mwenyewe katika namna ya Roho Mtakatifu, yani katika roho wa utulivu. Hivi ni kweli nani rafiki yako ana akili kweli?
Kwani sasa hivi kashaanza kuvua nguo?
Hapana, hajaanza kuvua nguo na usema ana akili. Kuvua nguo ameshavua kibao, wakishapiga saura mama saura ba pale mnasauraga kila siku mnasaura.
Ah ah. Yaani unaniambia kwenye
Kuvua nguo sio utaira, sasa hivi kuvua nguo ni uchizi.
yaani ndo nilichokimaanisha kwamba labda kashakuwa chizi ameanza kuvua nguo.
Hapana, saizi hamnaga nani, hamnaga wasemaga mficha uchi azai. Saizi hamna uchi unaofichwa, uchi wote uko hawani hawani. Hata uchi wa mke wangu uko mbele, ukikutana nao tu barabarani unakutana nao.
Kumbe nikatoka hapa nikutana na chambi yako kule.
Ukakutana nao uchi unapita shwi. Sasa kama mfano hapa wewe una uchi.
Mimi ameuchi nao.
Haya basi ufiche ili uzae. Usifiche ili usizae. Ufanyaje? Ficha uchi azai.
Ai,
Basi kumbe tunataka wahenga waliwataka muwe mnauachia.
tuachie, tuwache wazi watu tuonyeshe uchi wetu, tutembeze tembeze tuzae.
Sasa anyway, sasa ananiambia mwanamke wako, nani?
Eh.
Rafiki yako kwamba mwanamke wangu mimi kwamba eti mimi na akili yangu nikubaliane na Mkojani, Mkojani awe mume mwenzangu, yani kwamba mimi niwe najua na nikubaliane na ujinga wao huo.
Mwanamke wako. Eh. Asa hapo cha ajabu nini?
Wewe una utizi eh?
Ah ah. Wewe cha ajabu kipi? Kama wanawake tuna share, tunakuwa mitala, wanawake wawili mume mmoja. Wewe una shida gani?
Sasa sikwambie kitu moja bana, hizi vitu za lau bana. Mimi nakubalije mke wangu awe na mwanaume mwingine kikawaida, afu eti anasema na niende nikathibitishe kwa Mkojani kwamba mume mwenzangu nimekuachia tufanye hivyo? Kweli ni akili?
Akija kwako na play part yako mke wangu, kwa sababu kipo, ukikikagua kipo, hakijaondoka, hakiozi, halali na akibebi akakiweka mwilini mwake cha kwako.
Kipo. Kipo. Wewe akili za pombe hizo.
Ah, leo sijalewa.
Hizo akili za pombe nasema hivi, nishauri vizuri, nikubali ama nikatae, kwa sababu moyo wangu unaona kama napotea.
Unataka ushauri kwangu? Mimi ushauri wangu bwana, kubali. Bwana shemeji, kubali, kwa sababu yule mke wako haondoki.
Nikwambia kitu
Yani yule mkojani akienda kule kukisagamua kidogo haondoki nacho. Akirudi na wewe una play part yako unakisagamua. Kwa hiyo kipo kile hakiondoki na wala hakiozi na wala hakibadiliki rangi.
Naomba ondoka hapa. Ondoka dadangu.
Labda zidi anakusaidia majukumu.
Shemeji, shemeji. Haya, ondoka nijitafakari mwenyewe.
Sasa umeniita.
Hapana, toka nenda.
Namalizia.
Atoka bana.
Ni ushauri, wewe unaomba ushauri. Namalizia. Yaani ndo zidi akija kwako wewe unamwambia baby umerudi, una maokoto.
Maokoto gani mimi wakukaa kusubiri maokoto nina hela. Mimi saa hizi labda nikwambie kitu kimoja.
Mimi cha kushauri kubali.
Yaani unajua rafiki yako anapoteza bahati. Mimi hapa babangu nani Baklesa.
Toba.
Mimi ndo Azizi Baklesa.
Na hiyo kofia sasa mganga mganga afu unasema babako Baklesa yeye.
Sasa usimwambie akanipenda kwa sababu ya pesa zetu za nyumbani.
Wewe ina maana unashindwa kutafuta kazi ukafanya kila kukicha Mkojani, nisaidie hiki nisaidie kile. Sawa, ushakuwa mwenyekiti na mwenyekiti ni 10% tu, huku watu washauza viwanja vishaisha. Tafuta biashara ufanye, eneo unalo la kwako, ili utapanga hapa, ungekata duka ukauza bidhaa. Acha mambo ya uwenyekiti na udalali, tafuta kazi bwana. Leo hela sina.
Naomba unisikilize. Mimi sijakuitia habari ya udalali wala nini. Nimekuitia kitu cha muhimu katika jamii yetu hii. Mimi ni serikali na mtaji lazima ujue mimi ni mwenyekiti na kueleza kwamba mambo yako unayofanya sio mazuri. Watu wamekuja kulalamika hapa, unatembea na mke wa mtu wakati wewe mwenyewe una mke. Kwa nini unafanya vitu kama hivi? Alafu wazeni unafanya vitu vya kijinga kwenye baa za karibu kwako. Kwa nini unafanya vitu kama hivyo wakati mimi nakwambia kitu ambacho ni kizuri? Achana na watu na mambo ya wake za watu. Unaweza kalogwa, unaweza kafanyikwa vitu vingi.
No. Utarogwa nini wewe? Sikia bwana, cha mtu huliwa na mtu, kasoro chuma tu huliwa na kutu. Si umeshanielewa? Hiyo ni choice yangu. Halafu ukitaka tusisalimiane tusizikane, ni uingilie privacy zangu, ingilie maisha yangu binafsi.
Yaani hapo umevuka katika utawala wako wa kiserikali, si mwenyekiti. Hapo umevuka mipaka. Kila mtu ana maisha yake ya kuishi.
Nakwambia hii ni serikali.
Serikali ya nini?
Hebu itambue serikali, na serikali inaweza kukusaidia baadaye. Hili ni jambo zuri sana ninalokuambia. Achana na mke wa mtu, fanya mambo yako.
Wewe mie tajiri mwenzako, tajiri siogopi, mie tajiri. Yaani wewe unishauri chochote. Yaani hapo cha kumshauri mshauri yule boya atafute mwanamke mwingine.
Bwana mdogo, usichezee serikali inapokuambia serikali ina mkono mrefu.
Hawezi kumiliki.
Ninachokuambia ni kitu cha maana.
Ngoja, ngoja, twende taratibu tuelewane.
Oh,
Serikali ina mkono, twende taratibu. Serikali ina mkono mrefu.
naam, ndo mimi.
Wewe ndio serikali. Hebu unyoshe. Sasa huu una urefu gani?
Aha.
Hata hapa haufiki, acha ujinga wewe.
Aha. Ngoja nikwambie, wewe unachofanya hata wenzako walifanya hivyo hivyo vitu, lakini itakukosti. Mimi ninachokushauri kama serikali, sikushauri kama mtu wa raia wa kawaida, nakushauri kama serikali ambayo imewalea mpaka unafikia umri huo. Wazazi wako wanatujua, wanatutambua. Kijana, acha hivyo. Mimi nakuelekeza.
Wewe sikia bwana, wewe una shida hela, omba kistaarabu, usitafute tafute mikwara ili upewe rushwa. Mbona siku nyingine nakupaga hela bila kunitisha? Wewe ulikuwa unaniambia tu bwana Mkojani nisaidie 100,000 eliminyo hizi.
Mkojani, maneno yako hayo sio mazuri.
Achana na mie.
Angalia serikali bana ndio inakusaidia wewe Mkojani.
Kama una shida ya chakula sema upewe bwana.
Angalia hayo mambo.
Jamani, kuna raha yake mwanaume kumfikisha mkeo, lakini pia kuna raha yake mwanamke kuenjoy tendo la ndoa. Sasa hivyo vyote vinapatikana kwa kutumia Tipawa Poda. Mwanaume ukijiona una kichefuchefu cha tendo la ndoa, ukijiona unawahi kumaliza, hujisikii vizuri, dawa ipo. Wapigie simu Tipawa Poda, watakuhudumia. Na pia kwa sisi wanawake jamani, hatujaachwa mbali. Dawa tumeletewa. Kwa hiyo mwanamke ambaye unajiona kwenye tendo la ndoa unasikia maumivu, usikii hamu, kila kitu kwako vurugu, unajihisi kama sio mwanamke kamili, dawa ipo na inatibu na unapona matatizo yako yote. Na yenyewe nayo wewe mwanamke unampigia Tipawa Poda na wewe mwanaume unawapigia Tipawa Poda. Wote tunapata tiba, wote tunapata huduma. Tipawa Poda ndo habari ya mjini. Usiuze roho, usikate tamaa. Dawa zipo na zinatibu. Matatizo yanatibika kwa kutumia Tipawa Poda.